Januari 15 mwaka 1965, Rais Julius Nyerere anampigia simu balozi wa Marekani, Balozi William Leonhart. Ujumbe anaomwambia unamwachia mshangao mkubwa Balozi Leonhart. Serikali ya Tanzania iliagiza maafisa wawili wa Marekani kuondoka Tanzania ndani ya masaa 24. Maafisa hawa ni Frank Charles Carlucci na Robert C.F. Gordon. Frank Carlucci alikuwa afisa aliyefanya kazi zake visiwani Zanzibar, huku Robert Gordon akiwa msaidizi wa balozi Dar es Salaam. Maafisa hawa wanaondoka nchini pamoja na familia zao mnamo Februari 17, 1965. Kufukuzwa kwa maafisa hawa haikuwa kawaida. Gumzo kubwa likazuka kuanzia ndani ya ubalozi mpaka jijini Washington nchini Marekani. Gumzo hili lilikuwa kubwa hasa kutokana na nyakati za wakati huo, nyakati za vita baridi. Mataifa ya Magharibi, yaani Marekani na washirika wake, yalihasimiana vikali na mataifa ya Mashariki, yaani Shirikisho la Sovieti na China pamoja na Ujerumani Mashariki na washirika wao. Uhasimu huu uliathiri dunia nzima. Mafahali hawa waligawa dunia katika vipande viwili. Sababu kubwa ambayo Rais Nyerere aliitoa ya kuwafukuza Wamarekani hawa ni rekodi ya mazungumzo ya simu kati ya Carlucci na Gordon. Hakukuwa na namna, ilikuwa ni lazima waondoke. Sakata likawa zito, na mnamo Machi 1965 balozi wa Marekani Tanzania akarudishwa jijini Washington kueleza ni nini kimetokea. Pia balozi wa Tanzania nchini Marekani Othman Sharif akaitwa kwenye kikao na waziri wa mambo ya ndani wa Marekani Averell Harriman. Baada ya mjadala mzito kati ya maafisa waandamizi wa mambo ya nje wa Marekani, Marekani ikaamua kulipiza. Ikawajulisha Tanzania kuwa afisa wake aliyekuwepo katika ubalozi wa Washington anatakiwa kuondoka. Hii ilifanya Herbert Katua kuwa afisa wa mambo ya nje wa kwanza kutoka Afrika kuondolewa Marekani kwa namna hiyo. Lakini ni nini hasa Carlucci na Gordon waliongea mpaka kuwashtua Tanzania? Carlucci ambaye alitumikia jeshi la Marekani kwa miaka miwili mpaka kufikia hadhi ya uluteni kabla ya kuingia kwenye idara ya mambo ya nje, alitumikia nafasi yake Tanzania kwa muda wa mwaka mmoja, yaani toka mwaka 1964 mpaka mwaka 1965. Miaka 13 baadaye, Carlucci akawa mkurugenzi msaidizi wa shirika la ujasusi la Marekani la CIA. Katika mazungumzo mbalimbali juu ya kwa nini alifukuzwa Tanzania, Carlucci anaeleza kuwa alidhani maisha yake ya utumishi yamefika ukingoni. Anasema siku aliyofukuzwa alirudi Zanzibar na kuongea na Rais Karume kuhusu jambo hilo. Hata hivyo, Karume alimweleza kuwa hawezi kumsaidia lolote. Carlucci anaeleza kuwa kilichotokea mpaka kufukuzwa ni mazungumzo yao ya Januari 1965 yaliyorekodiwa kwa siri ambayo anaamini hayakueleweka na kuonekana wanataka kusababisha mapinduzi Zanzibar. Anasema siku hiyo akiongea na Gordon alifanya kitu alichokiita double talk. Yaani kwa mfano, badala ya kusema Yanga kamfunga Simba goli 5, useme Yanga kamuua Simba kwa goli 5. Anasema walianza kuzungumza kuhusu maadhimisho ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Akamuuliza Gordon, je, tutume ujumbe?
Carlucci anaeleza kuwa alimaanisha ujumbe wa pongezi. Gordon kwa upande wake anasema alimjibu Carlucci kuwa tusubiri tuone watakachofanya Nigeria, Ghana, Uingereza na nchi nyingine za Jumuiya ya Madola. Anasema kama wakituma ujumbe basi itatupa nguvu ya kuwashawishi Washington watume ujumbe. Katika lugha ya Kiingereza, Gordon hakutumia neno itatupa nguvu, alitumia neno ammunition. Ammunition tafsiri yake kwa Kiswahili ni risasi, lakini kwa lugha ya picha inaweza kumaanisha kuwa na uwezo, ari au motisha. Ni kama kwa Kiswahili tunavyosema ngoja nijikoki, neno ambalo halina uhusiano wowote na bunduki. Wakati Gordon anafukuzwa alikuwa na umri wa miaka 45 na alidumu Tanzania kwa miezi 6 tu. Baada ya kuondoka Tanzania alienda jijini Roma. Gordon alimaliza utumishi wake akiwa balozi wa Mauritius, lakini bado hakuwa na majibu kamili juu ya namna ilivyotokea akafukuzwa Tanzania. Kwa upande wa Carlucci, alivyotoka Tanzania alipelekwa Brazil akaendelea na utumishi mpaka alivyokuwa balozi wa Ureno, kisha kuwa naibu mkurugenzi wa taasisi ya ujasusi ya CIA. Carlucci aliendelea katika utumishi mpaka kuwa naibu waziri wa ulinzi na kisha kuwa waziri wa ulinzi wa Marekani mwaka 1983. Moja ya jambo ambalo anasema liliendelea kumuumiza kichwa ni nini kilitokea Januari 1965. Anaeleza kuwa siku moja akiwa kwenye hafla nchini Marekani, mtu mmoja mwenye asili ya Kirusi alimsogelea na kumuuliza kama anamkumbuka. Carlucci alikuwa hamkumbuki. Mtu huyo akamjulisha kuwa alikuwa ripota wa habari wa shirika la habari la Urusi linalofahamika kama TASS. Ndipo mtu huyo alipomjulisha kuwa Ujerumani Mashariki na Shirikisho la Sovieti ndio waliovujisha mazungumzo yao. Carlucci anaeleza kuwa kwa taarifa walizopewa ni kuwa baada ya mazungumzo hayo kuvuja, mmoja wa mawaziri wa baraza la Nyerere alicheza mazungumzo hayo mbele ya baraza la mawaziri, hali iliyopelekea hisia kali kupanda miongoni mwao. Carlucci anaamini kuna namna Sovieti na Ujerumani Mashariki walicheza na mazungumzo yao ili kuonekana ni hatari. Carlucci alifariki mnamo mwaka 2018. Hata hivyo, anasema aliwahi kujulishwa na balozi wa Marekani aliyewahi kufanya naye kazi miaka ya nyuma anayefahamika kama Don Peterson awe huru kurudi Tanzania. Tukio la Carlucci na mwenzake ni sehemu ndogo ya yaliyokuwa yakiendelea Tanzania. Tanzania kuwa makao makuu ya Kamati ya Ukombozi Afrika pamoja na uwepo wa Nyerere aliyekuwa na ushawishi mkubwa katika anga za kimataifa kulifanya Tanzania kuwa moja ya kitovu cha vita baridi. Mwandishi wa habari kutoka Poland, Ryszard Kapuscinski, katika kitabu chake alieleza kuwa sehemu kama hoteli ya New Africa, wanasiasa, wapigania uhuru, wanazuoni na majasusi walikuwa wakikutana, huku kila mmoja na shughuli zake za kisiasa. Majasusi wa mashirika ya CIA, MI5, KGB, Stasi, STB, PIDE pamoja na chama cha kikomunisti cha China walishindana katika viunga vya Dar es Salaam. Tanzania nayo haikuwa nyuma. Kupitia kitengo chake cha intelijensia kilichokuwa mbadala wa Special Branch, nayo ilifanya kila namna kuhakikisha iko mbele ya matukio. Mtafiti George Roberts katika utafiti wake anaeleza kuwa intelijensia za Marekani ziligundua kuwa mpaka mwishoni mwa mwaka 1965 simu zaidi ya 200 zilikuwa tapped, yaani kudukuliwa ili kuvujisha mawasiliano, zikijumuisha simu za wawakilishi wa mabalozi na hata mawaziri. Hii ndiyo iliyokuwa Tanzania katikati ya vita baridi. Mimi ni Shafii Khamis. Tukutane wikendi ijayo hapa hapa The Chanzo.